Wamune biikab kutit, biikab Eldoret. Jina langu ni Emmanuel Terer, nipo katika kaunti ya Uasin Gishu. Utajifunza mengi kuhusiana na masuala ya ukulima kutoka kwa wakulima kaunti ya Uasin Gishu. Kama kawaida, kipindi cha Kenya's Gold ninasema kwamba kalamu, karatasi, andika, tekeleza baadaye, kwa sababu wewe tunakutegemea usome ili baadaye ulishe taifa la Kenya. Papa hapa utajifunza mengi sana. Andamana nami kadi tamati tufikie tamati na utasoma kweli kweli. Naomba sana unieleze jina lako kisha unaambie hapa ni wapi.
Kwa majina naitwa Amos Korir, tuko Uasin Gishu County, sub county ni Moiben. Tuko karibu na Ilula Center, lakini village kijiji ni Muyengwet.
Mimea yako huhitaji maji. Je, unatumia nguvu gani kusukuma maji yako katika shamba lako?
Wakati nilipoamua kufanya ukulima, nilifanya research, nilitembelea wakulima wengi, nikaona ile method yenye wanatumia kupump maji, na nika realize that some of the methods were not sustainable, zingine zilikuwa mzuri. So mimi mwenyewe nikaonelea sababu ya mambo ya climate change, nikaona at least nitumie ile method haitakuwa na a lot of carbon impact. Nikaonelea the best, because we are at the equator, ni kutumia solar kupump maji. But pia solar kuna aina mbili za solar, kuna ile yenye ina pump directly, alafu kuna ile yenye inatumia betri. Kwa ile yenye inatumia ina pump directly, hiyo tu unaweza tumia wakati kuna jua peke yake. Lakini kwa ile yenye ina pump using battery, hata wakati hakuna jua, maybe wakati kunanyesha ama wakati ya usiku, pia unaweza endelea tu kupump maji yako. So kwa research yangu nilionelea nitumie ya battery sababu at least ingeniwezesha ni pump maji mingi kuliko ile yenye inatumia direct solar.
Je, una sola ngapi katika shamba lako na unasukuma maji kiasi gani?
Wakati tuliamua kununua solar, tulionelea tukinunua solar mingi na pump moja, wakati hiyo pump moja imeharibika, inaweza kukurudisha nyuma katika upandaji wa mimea yako. So tukaonelea the best ni kununua each solar na pump yake. So kwa wakati huu tuko na solar 7 na pump 7 na betri 7. So moja ikiharibika, at least hizo zingine 6 zinaendelea kupump maji wakati umeenda kurepair hiyo. So each solar ina pump liter 6,000 liters per day. So we pump a total of 42,000 liters per day.
So baada ya kuchukua sola yako, je, ile line ya kwenda kuchukua kutoka kwa shimo la maji inakwendaje?
Okay, wakati unapochukua solar, the first thing huwa unaulizwa na technician, shimo ni kiwango gani, because wanataka a minimum of 15 feet. Lakini ile shimo yetu tulichimba shimo na tukacement kando kando a total of 20 feet. So ilikuwa ina meet hizo conditions za the technician, because wanataka at least shimo yenye haitakauka haraka. So after kusecure hiyo shimo, because unafaa kusecure pia ndio hizo pumps zisiibiwe usiku. Pia tu lazima utafute mahali pa kuweka hizo solar panel. So sisi tulionelea tujenge nyumba karibu na shimo ambapo vijana wanalala usiku, so wanakuwa security kwa hiyo shimo na ni security pia kwa hizo solar panels. So each pump inachukua maji na pipe ya 3/4, alafu hiyo ya 3/4 inaunganishwa kwa pipe ya 1.5. So hizo 6 3/4 inaingia kwa pipe ya 1.5 ambayo sasa inapeleka maji 300 meters mpaka mahali tank iko. From there, mahali ikishajaa kwa tank inaingia na gravity, sababu shamba imeinuka kidogo. Inaingia na gravity kwa shamba, alafu inaingia using drip lines, inaingia kwa shamba kwa mimea sasa. Tunatumia mini valves na pia tunatumia gate valve. So unapata shamba yetu tumeidemarcate, tumeweka in quarter, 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 quarter of an acre. So each quarter of an acre iko na main valve yake ambayo ukifungua ina feed hiyo quarter yote. Lakini unajua kwa wakati mwingine maybe umepanda mimea ya miezi 2 na zingine za miezi 3. So wakati umepanda mimea tuseme miezi 2 na hiyo umeharvest, but bado ile ya miezi 3 iko, kwa each drip line pia kuna kitu inaitwa mini valve, ni tap ndogo.
So unaweza funga mini valves ya hiyo yenye umesha harvest, alafu ndio hiyo ingine ya 3 months yenye bado huja harvest iendelee kupata maji. So kuna main valve na kuna mini valve.
Okay.
Yeah.
Maji yetu yamekubali kuja. Sasa ile drip line kuna distance, nizungumzie kuhusu shimo ambazo yapo, mashimo ambayo yapo kwenye drip line.
Sasa drip line zile zetu zenye tunatumia zinaitwa double emitter drip line. Double emitter drip line iko na kwa each drip hole iko na shimo mbili. Sababu hizi drip hole sana sana wakati tuseme kuna maji chafu imekuja, huwa yanafunga hizi drip holes. So but zikikuwa double emitter, hata moja ikifungika, moja bado itaendelea kutoa maji. Alafu spacing yetu, sababu mimea sana sana roots yake ina expand depending on availability of water. So the shorter the drip hole length from one drip hole to another, the more hizo roots zitakuwa vibrant, zinaingia kwa mchanga vizuri.
Okay.
Yeah, so sisi tunatumia the smallest, which is 15 centimeters, ndio iwezeshe mimea itoe mizizi vizuri, sababu inatafuta maji.
Maji yakija kwa kasi na nguvu hupasua zile pipes zako ambazo unatumia kwa shamba. Je, kwako unakabiliana na hilo vipi?
Sana sana maji yetu huwa tuna regulate nguvu yake kupitia kwa hizo gate valves. Tunafungua kulingana na ile nguvu yenye inakuja nayo. Sasa kama shamba letu ningekuwa nimesimama sana, tungekuwa tunafungua hiyo gate valve, lakini hatufikishi mwisho. Sababu ikikuja na nguvu sana inapasua pipes.
Kwa mtu ambaye anakutazama, wewe ungependa kumwambia nini? Manufaa makubwa ya maji katika shamba lake ni yapi?
The most important thing kwa ukulima ni maji. Apart from nutrition ni maji. Sababu bila maji, in fact utapata so many farms wame invest so much kwa mambo ya agriculture, lakini maji at some stage inawalemea na unapata mtu ana give up kabisa. Sababu maji ni ya muhimu sana. In fact, before you decide on any farming venture, confirm kama utapata source mzuri ya maji.
Baada ya kupata na kutumia maji, ile production yako inakwendaje?
Okay, mbeleni kabla tuanze kutumia irrigation tulikuwa tunapanda tu ile ya kutegemea mvua. Hiyo wakati tungepanda maybe kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 7. Lakini tangu tuanze kutumia maji tunapanda all through. So like for the 3 month crops tunapanda 3 seasons per year. Kitambo tulikuwa tunapanda tu maybe mara moja, alafu tunangoja mvua, so unapata umepanda maybe season moja kwa mwaka. Lakini tangu tuanze kutumia maji na kuweka through drip irrigation na kupump na solar, at least tunapanda all through. Na advantage ya solar is that saa zile hakuna jua, pia crops haihitaji maji mingi. So saa zile haiwezi kupump maji mingi, crops pia haihitaji maji mingi. Saa zile kuna jua kali unapata maji mingi, so crops pia inahitaji maji mingi. And then the other advantage is that hiyo cost ilikuwa mara moja. Unaona kama ukitumia generator unatumia mafuta kila siku, lakini sasa kwa solar unategemea tu miale ya jua.
Kuna kijana ambaye anakutazama na anavutiwa na ukulima, advice yako kwa huyu mtu ni gani?
Ile kitu ningependa kuhimiza vijana, sisi hatukuanza vile tuko sahi, tulianza kidogo kidogo. Kama uko na shamba mahali na hauna kazi, unaweza anza tu kidogo kidogo, and then eventually ukianza kupata pesa unarudisha hiyo pesa kwa shamba na una expand pole pole. Ukulima sio kama kazi zingine. Ukulima ni kazi ambayo mtu atakuhitaji mara tatu kwa siku. Ukiwa daktari maybe mtu atakuhitaji mara moja kwa mwaka, lakini ukiwa mkulima lazima mtu akule mara tatu kwa siku. So it's a field yenye haiwezi kuwa exhausted. So ninge encourage tu vijana wafanye sustainable farming.